Habari za asubuhi mtazamaji wa Jatu Talk TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Karibu na hii ni Amka Nasi, ambapo utapata kufahamu bei ya bidhaa mbalimbali, bei ya mazao, bei ya mashamba, kukodi pamoja na kununua, bila kusahau soko la hisa la DSE, kufahamu hisa ya Jatu imepanda kwa kiasi gani ama imeshuka kwa kiasi gani, si ndio? Tunapoiona siku nyingine tunajua hiyo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hasa kutokana na hilo, kuna wengine wengi ambao walitamani sana kuiona siku na tarehe kama ile, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021, lakini ikashindikana. Kwa hiyo sisi ni kina nani tusimshukuru Mungu kwa siku hii? Langu jina Shamsa binti Hussein, lakini pia nikukumbushe kudownload application yetu ya Jatu Market, si ndio, kupitia simu yako ya mkononi. Kama unatumia simu ya Android, ingia pale Google Play Store, download application yako, lakini kama unatumia simu ya iOS, ingia App Store, download Jatu Market app uweze kuoda vitu mbalimbali, lakini bidhaa mbalimbali, bila kusahau restaurant pia ipo mule mule, na gawio la mwezi liko pale pale kwenye kila bidhaa, 10% unapata. Sasa je, jenga afya tokomeza umasikini. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea basi moja kwa moja tutakuja kuangazia bei ya mazao mbalimbali. Na mtazamaji wangu, kama ndo kwanza unajiunga nami, hii ni Amka Nasi, na kama ndo kwanza unaamka basi usijali, hapo upo na sisi pamoja mpaka pale tutakapohitimisha, si ndio? Sasa hivi tuende moja kwa moja kuangazia bei ya mazao mbalimbali ambayo wewe umealima kama ni mkulima na unahitaji kujua, jamani, mimi mazao yangu nimealima, je, nitauza kwa shilingi ngapi? Basi nipo kwa ajili yako kukujuza hayo yote, usipate tabu yoyote. Na tunaanza na zao la maharage. Zao la maharage kipimo chenye gunia lenye kilo 100 itauzwa kwa shilingi 195,000, huku mpunga gunia lenye debe 8 litauzwa kwa shilingi 64,000. Mchele grade 1, grade 2, grade 3 gunia lenye kilo 100 grade 1 itauzwa kwa 120,000, lakini grade 2 itauzwa kwa 105,000. Grade 3 itauzwa kwa shilingi 90,000. Mahindi gunia lenye kilo 90 litauzwa kwa shilingi 36,000 tu. Alizeti gunia lenye kilo 70 litauzwa kwa shilingi 84,000. Hiyo ndio chati nzima kama unavyojionea kwenye skrini yako. Mwisho kabisa tunakuambia jenga afya, tokomeza umasikini. Hizo ni taarifa na bei wastani wa bei ambazo tunazo kwa wewe muuzaji wa mazao ambao unahitaji kuuza na kuwapa watu wengine bidhaa zako. Baada ya kuangalia bei ya mazao, moja kwa moja tuangalie bei ya bidhaa mbalimbali ambazo unaweza kupata katika mfumo wetu wa Jatu Market kupitia simu yako ya mkononi. Moja kwa moja tunaanza na bidhaa ya mchele kama unavyoiona hapa. Kilo 2 grade 1 utapata kwa 4200, lakini kilo 2 grade 2 utapata kwa 3800, lakini kilo 2 hizo hizo kwa grade 3 utapata kwa shilingi 3000. Na faida kubwa ya kutumia mchele kutokea Jatu PLC, kwanza kabisa mchele kama unavyoona mweupe kabisa, umeshachambuliwa, ukichukua unatenga tu pale sufuria lako unaweka mchele. Na raha ya mchele siku zote bwana, unapopika mchele wako mpaka nyumba ya 10 wasikie bwana huko mtu fulani kapika mchele. Sasa ndo mchele kutokea katika app yetu ya Jatu Market App. Download uendelee kujipatia bidhaa mbalimbali kutokea katika app yetu huko. Lakini pia bidhaa nyingine ambayo tunayo ni maharage kilo 2 utapata kwa shilingi 5600, huku mafuta ya Jatu Alizeti ambayo hayana lehemu yoyote ama cholesterol lita 1 utapata kwa shilingi 5000, huku lita 5 ukipata kwa shilingi 25,000. Na nikukumbusha hapo kwenye mafuta, unajua siku zote kuna yale mafuta ambayo ukiwa unayala kidogo kwenye koo yanakuletea shida, yanakukereketa. Basi nikwambie mafuta kutokea Jatu Market App hayana mambo hayo. Jatu karanga kilo 2 itauzwa kwa shilingi 7,000. Jatu dona, unga wa dona huu kilo 5 utauzwa kwa shilingi 5,000, huku kilo 25 ukiuzwa kwa shilingi 23,000. Jatu sembe kilo 5 utapata kwa shilingi 5,500, huku kilo 25 ukipata kwa shilingi 23,000. Lakini Jatu lishe, unga wa lishe huu kilo 1 utapata kwa shilingi 3,500, huku Jatu vitunguu kilo 1 utapata kwa shilingi 1,500. Lakini pia wakati huo huo unaweza kujipatia mboga mboga mbalimbali kutoka katika app yetu ya Jatu Market. Kama unahitaji bamia, ngogwe, hoho, chainizi, mnavu, figiri, vyote Vinapatikana katika hapo. Ni wewe tu kuoda mzigo wako na kufikia moja kwa moja nyumbani kwako. Baada ya kuangazia hayo yote, umepata kufahamu bei ya bidhaa mbalimbali, bei ya mazao na mboga mboga ambazo tunazo. Basi sasa hivi tuangazie bei ya mashamba, kukodi pamoja na kununua. Tunaanza na shamba la alizeti ambalo linapatikana Kiteto. Kukodi ni shilingi 50,000 huku kununua ni shilingi milioni 1. Shamba la mahindi ambalo linapatikana pia Kiteto, huko kukodi ni shilingi 50,000, kununua ni shilingi milioni 1. Shamba la mpunga ambalo linapatikana Kilombero, kukodi ni shilingi 150,000 huko kununua ni shilingi milioni 1. Shamba la maharage ambalo linapatikana Kilindi, kukodi ni shilingi 150,000 huku kununua ni shilingi milioni 1. Shamba la ngano ambalo linapatikana Sumbawanga, kukodi ni shilingi 100,000 lakini kununua ni shilingi milioni 1. Shamba la parachichi ambalo linapatikana Njombe, kununua ni shilingi milioni 1, lakini shamba la machungwa ambalo linapatikana Handeni ni shilingi milioni 1. Na kama tunavyofahamu msimu wa kulima tayari umeshawadia, si ndio? Kwa hiyo endelea kukodi shamba lako na kununua kama inavyofahamika ndani ya Jatu PLC. Hizi ni fursa, unajua shamba kununuliwa ama kukodishwa ni fursa mojawapo, na unajipatia kipato cha kutosha kabisa kwa ajili ya kuendeleza maisha yako. Ndio maana halisi ya kusema jenga afya, tokomeza umasikini. Yote haya yanapatikana pia kwenye mashamba, si ndio? Kwa hiyo jitahidi sana ujipatie shamba lako, kama utakodi ama utanunua, ni wewe mwenyewe utachagua ni upande gani ambao wewe unaweza.
Hivi umewahi safiri na ukaenjoy safari na ukajifunza yenye tija katika safari wewe? Oh yeah. Safari ni safari, lakini safari hii ni bab kubwa. Kumekucha Jatu, unaambiwa Njombe kumenoga. Kampuni ya Jatu PLC kwa kushirikiana na kampuni ya utalii Travel 301 wanakuletea safari ya kwenda kutembelea mashamba parachichi mkoani Njombe. Wewe na mwenza wako, wewe na familia yako, inawahusu hii. Gharama ya safari ni kuanzia 250,000. Gharama hizi zitahusisha malazi, chakula kwa muda wote wa safari, pamoja na gharama za usafiri wa kwenda na kurudi. Safari hii itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021. Tembelea katika mfumo wetu wa Jatu Market ili kufanya manunuzi ya ticket au piga simu namba 0758 39 67 67, 0685 144 787. Wahi sasa, nafasi zilizobaki ni chache. Jatu, jenga afya, tokomeza umaskini.
Naam, najua tayari umeshapata mapumziko kidogo, na mimi tayari nishashushia na maji kutokea Jatu PLC kidogo kwa ajili ya kulainisha kosa. Fahamu hii ni asubuhi bwana. Na kama ndo kwanza unajiunga nami, karibu sana. Hii ni Amka Nasi, na tunavyofahamu kwamba tarehe 23 mpaka tarehe 25 tuna safari ya Kilimo Tour kuelekea huko Njombe kwenye uzinduzi wa mashamba ya parachichi, pia uzinduzi wa kampuni ya Travel 301. Yote hayo yatafanyika Njombe huko na ni tarehe 23 mpaka tarehe 25. Kama unajiuliza jamani, sasa mimi kama nahitaji kwenda itakuwaje? Kwanza kabisa hakikisha una app yetu ya Jatu Market ambayo inapatikana kwenye simu yako hapo. Kama hauna, ingia Google Play Store ama App Store, andika Jatu Market hapo alafu i-download. Baada ya hapo ukiingia tu pale utakutana na sehemu ya coupon yako ya safari yako, na ni siku 3 kula, kunywa, kuburudika ni juu yetu. Lakini pia kama umekutana na changamoto 1 2 3, kama tunavyofahamu katika masuala ya mitandao hii lazima kuna kuwaga na changamoto kwa yeye ambaye ndo kwanza unajiunga. Unaweza kuwasiliana na watu wa huduma kwa wateja kupitia nambari za simu za 0758 39 67 67. Hizo ndo nambari za kutupata moja kwa moja kwa ajili ya kuisema hiyo shida yako ambayo umeipata. Kama unavyofahamu parachichi bwana ni dhao ghali. Unajua maana ya ghali. Kama nchi za nje uko unatafuta maparachichi na mradi tayari ushatua ndani ya jiji la Njombe kule, unakosaje kwenda kuangalia ama unakosaje kununua shamba lako moja kwa moja likawa la kwako kaendelea kujipatia kipato ndani ya Jatu PLC? Kwetu sisi ni fursa tu, na fursa zenyewe ndo kama hizo. Moja kwa moja tuangalie soko la hisa la DSE ambayo hisa moja ya Jatu PLC itauzwa kwa shilingi 1920. Kwa hiyo endelea kununua hisa, endelea kufanya mambo mengine kadha kadhalika, na kama inavyofahamika kwamba kama hauna hisa kidogo kwenye kulima itakuletea ugumu. Kwa hiyo huu ndo muda wako sahihi kabisa kununua hisa kabla hazijapanda. Fanya maamuzi sasa.
Naam, kama tunavyofahamu bwana, sisi tuna mwezi mzima kuendelea kuifurahia na kuisherehekea siku ya mwanamke wa nguvu shupavu duniani. Ndio kwanza tarehe 17 mwezi wa 3, na kama unavyofahamu bwana, wanawake, sisi wanawake ndio ambao tunajishughulisha sana katika masuala mazima ya kutafuta au kupikapika nyumbani, majumbani kwetu, ama kutafuta riziki pia. Tupo wamoja. Kama kuna mwanaume pembeni, basi hata mwanamke pia yupo kwa ajili ya kuendelea kuifanya familia yake iwe bora, iwe na nguvu, nini kama mambo kama hayo, si ndio? Lakini kikubwa cha kukukumbusha mwanamke mwenzangu, kikubwa cha kukukumbusha mwanamke mwenzangu, kama unavyofahamu Jatu PLC humu kwetu ni fursa, tuna fursa zenyewe ni kama hivi ambavyo nakwambia. Ukiwa na app yako ya Jatu Market unaweza kununua bidhaa yoyote ama kuoda chakula chochote kupitia app hiyo hiyo, kununua bidhaa, mazao, vyovyote vile, kununua mashamba, na asilimia zako ziko pale pale, kula ulipo kuko pale pale. Ukinunua bidhaa yako kama mchele huu, asilimia yako 10 haikosekani pale. Sasa unataka nini tena kingine mwanamke mwenzangu? Unajua wanawake sisi tumeumbwa kwa ajili ya kusapotiana. Kwa hiyo tuendelee kushikana mikono, tusiachane nyuma hata siku hii, hata siku moja. Kwa wanaume mnaweza kutusupport pia bwana, sio kwa sababu nimemtaja mwanamke hapa ukaanza kusema jamani, sisi haturuhusi sijui kununua sijui vipi vipi. Hapana, hili ni kwa wote, asilimia 10 kwa wote, kwa mwanamke 10, kwa mwanaume 10. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kupata bidhaa yako kutoka katika mfumo wetu wa Jatu Market. Kufikia hapa, mimi niseme sina la zaidi ya kukushukuru sana mtazamaji wangu ambaye tulikuwa wote pamoja toka pale nilipoanza mpaka wasaa huu. Niendelee kukukumbusha kwamba endelea kudownload jamani. Unajua mambo ya fursa hizi hazitakikani kumpita mtu yoyote. Walikuwa na mimi Shamsa binti Hussein, lakini pia mwongozaji wa kipindi hiki cha Amka Nasi ni Director Sindano, lakini yule mtayarishaji mkubwa kabisa ni Josia Daniel, lakini mtu ambaye kahusika zaidi kunipamba ama kuniremba. Unajua mwanamke siku zote ni sura. Sasa kama mwanamke ni sura, basi tukishapambwa hivi sura sasa zenyewe zinaanza kuonekana jinsi zilizo na bashasha, zinawakawaka. Sio mwingine huyo ni Intisari, mwanamke wa nguvu wa shoka ambaye anajua kujipambania mwenyewe. Mimi niseme sina la ziada zaidi tu ya kukutakia asubuhi njema na majukumu mema. Mwenyezi Mungu akujalie katika kile lolote. Hapa Mwenyezi Mungu akujalie katika kila lolote ambalo unahitaji liwe, basi kwa siku ya leo na liwe inshallah. Bye, tuonane tena katika kipindi kinachofuata.